Umefanikiwa na yale ambayo umeshindwa, na utuambie umeshindwaje. Katika kipeperushi hiki kuna miji mitatu nimeitaja wazi wazi kwamba tunataka kuiandaa kutokana na mabadiliko yanayotokea katika miji hiyo. Miji hiyo ni Bangwe, Gungu na Kagera. Hii ni miji ya pembeni, hii ni miji mikongwe, lakini ni miji ambayo kuna mambo makubwa yanatokea yanabadilisha maisha ya hiyo miji. Mfano ni nyie Gungu. Hali ya Gungu kabla ya kuwa na stendi ya mkoani pale ni sawasawa na hali ya sasa. Hali hiyo hiyo ya Gungu baada ya bandari kavu kuanza haitakuwa sawa na hali ya sasa hivi. Kwa hiyo ni lazima Gungu ipimwe, ipangwe, halafu isafishwe miundombinu. Ndio maana katika kipeperushi hiki nimesema ahadi namba 7, tunataka kupima, kupanga na kusafisha miundombinu ya miji mitatu ambayo shughuli za kiuchumi zinaibadilisha miji hiyo. Mji wa Gungu ni mji mmojawapo. Mji wa Bangwe inajengwa chelezo ya kujenga meli eneo lote la ziwa Tanganyika, iwe Kongo, iwe Zambia, iwe Burundi, hakuna chelezo kinajengwa hapa Kigoma. Maana yake ni kwamba Bangwe inakwenda kubadilika. Ndio maana nataka kuipanga, kuipima na kuijenga upya Bangwe iendane na mabadiliko hayo. Vile vile Kagera, kule Kagera tumejenga daraja. Leo hii ukienda, kama unaenda Mgumile, utaona daraja ambayo niliwaahidi watu wa Kagera tutajenga, nikapata fedha za Benki ya Dunia, daraja lile linajengwa. Kule Kagera kuna mradi mkubwa wa umwagiliaji wa bonde la Mto Liche. Maana yake ni kwamba Kagera inakwenda kubadilika, na tunataka tufungue barabara ambayo inakwenda Kaseke. Kwa hiyo mtu ambaye yuko Kalia, mtu ambaye yuko Sigunga, mtu ambaye yuko Mgambo, mtu ambaye yuko Ilagala, anapokuja mjini hatakuwa na haja ya kuzunguka njia panda ya Mwandiga, ataingilia Kaseke, atatokea Ujiji. Ina maana Kagera inakwenda kubadilika. Ndio maana katika ahadi namba 7 nimetaja hiyo miji mitatu: kuipanga, kuipima na kuisafisha kuendana na mazingira na